أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Katika darsa iliyomalizika tulikuwa tunazungumziana kuhusiana na unwan inayosema al-ahkamu shar'iyya, hukumu ambazo za kisheria, allati yuhtaju ilaiha waqta nuzuli al-amtar, hukumu ambazo zinahitajika hukumu hizo wakati wa kuteremka mvua. Na tukaona katika darsa ambayo ilimalizika, na darsa hiyo tulisema kama ni kama muhadhara au nasaha au mwangaza ambao utakaotuonyesha na utakaotujulisha kuhusiana zile hukumu ambazo zinafungamana na masala ya kuteremka kwa mvua. Katika hayo ambayo tulikuwa tumeona, tukaona hukumu ambazo za kisheria zinafungamana na mlango wa itikadi wakati mvua inapoteremka. Kadhalika vile vile tukaona hukumu za kisheria ambazo zinafungamana na masala ya mvua ambazo hukumu hizo zinafungamana na mlango wa tohara. Kadhalika tukaona hukumu ambazo za kisheria wakati mvua inateremka ambazo zinafungamana na masala ya swala, na vile vile tukaona hukumu ambazo za kisheria zinafungamana na masala ya zaka wakati mvua inapoteremka. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tutaendelea na kalima yetu hii ambayo inazungumzia ahkamu shar'iyya allati yuhtaju ilaiha waqtu nuzuli al-amtar. Kwa hiyo tutaondokea katika sehemu inayosema wa min ahkamihi, na miongoni mwa hukumu zake ambazo zinafungamana na bibabil adhkar, wa min ahkamihi almutaalliqati bibabil adhkar, na miongoni mwa hukumu zake hiyo mvua wakati inateremka ambazo zinafungamana katika mlango wa adhkar, annahu yustahabbu, ya kwamba panapendezeshwa lilabdi, kwa mja, an yakula, kusema idha raa almatara, pale anapoona mvua inateremka. Mja anapoona mvua inateremka inanyesha, basi panapendezeshwa kwake yeye aseme Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Aseme maneno hayo mara moja tu, aseme ewe Allah, inyesheze mvua hii ikiwa ni nyeshezo ambayo yenye manufaa. Lima saha, kwa yale ambayo alikuwa msihi, anna nabia, hakika ya mtume sallallahu alayhi Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kana idha raa al-matara, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoona mvua, qala, husema Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Allah nyesheza mvua yenye manufaa. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoona mvua inafanya nini, inateremka na inamiminika, basi husema ewe Allah nyesheza mvua yenye nini, yenye manufaa. Wasaha anhu, na imesihi kutoka kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kana yaqulu, alikuwa akisema, annahu kana yaqulu, kwamba yeye alikuwa akisema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, idha raa al-matar, pale anapoona mvua anasema rahmatun, hiyo ni rehma. Wasaha anhu, na imesihi vile vile kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, annahu qala, kwamba yeye amesema, qala Allahu, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, asbaha min ibadi mu'min, amepambazuka katika waja wangu mu'minun bi, mwenye kuniamini mimi, wa kafirun, na mwenye nikufuru mimi. Fa amma man qala, basi ama yule ambaye atakayesema mutirna bifadlillahi, yule ambaye atakayesema tumenyeshezwa sisi mvua kwa fadla za Allah wa rahmatihi, na rehma zake, fadhalika mu'minun bi, basi huyo ni mwenye kuniamini mimi, wa kafirun bil kawkab, na mwenye kukanusha zile nyota. Wa min ahkamihi, na miongoni mwa hukumu zake vile vile, almutaalliqati, ambazo zilikuwa zimefungamana bibabil adhkari aidan, na mlango wa dhikri vile vile, annahu yustahabu, kwamba panapendezeshwa, an yuqala, kusemwa, inda samai radi, wakati mtu atakaposikia radi, mvua baadhi ya kati ikija inakuja na nini, na radi, migurumo ile. Sasa kuna baadhi ya watu wakisikia radi unawakuta kwamba wanakimbia mbio, wanaingia mivunguni, wanajificha. Sasa radi isimfanye mtu kwamba ajifiche aingie mvunguni, bali mtu akisikia radi awe anasema maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa ameyafundisha. Tumeona kwamba mtu akiona mvua inateremka aseme Allahumma sayyiban nafi'a, manake Allah unamuomba anyesheze mvua yenye manufaa, asije akanyesheza mvua ambayo ilikuwa haina manufaa, kwa sababu mvua hiyo itapelekea ifurike, yatokezee mambo ambayo ya kuharikisha moja kwa moja majumba, mimea, mifugo na kila kitu. Lakini ukiona muomba Allah, Allah akupe mvua yenye manufaa, ainyesheze mvua yenye manufaa, basi itakuwa wewe ni mwenye kunusurika na yale mafuriko ya yale mvua au ya ile mvua. Sasa kadhalika mvua inaponyesha huwa na radi, huwa zinapiga baadhi ya kati, huwa tunazisikia radi zinapiga umwesa. Sasa unaposikia umwesa unapolia au radi inapopiga, basi kuna maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Watu baadhi yao ambao walikuwa wamefurutu ada, wakati mvua inanyesha na radi zinapiga, wao wamo kwenye maasi, wanafanya maasi haya na yale wanakuwa wanafanya. Ndio maana unakuta kwamba radi ikipiga inaweza ikaenda kumpiga mtu sana ile radi, au inaweza kwenda kupiga katika nyumba ikavuruga moja kwa moja. Pengine nyumba ile watu walikuwa wanafanya nini? Wanafanya maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Uislamu umefundisha na umeelekeza mtu anaposikia radi inapiga au inalia, annahu yustahabu an yuqal, kwamba panapendezeshwa kusema inda samai radi, wakati mtu anaposikia radi, ma saha an Ibn Zubair, yale ambayo alikuwa imesihi kutoka kwa Ibn Zubair radhiyallahu anhu, annahu kana idha sami'a ar-ra'da, kwamba yeye alikuwa anaposikia radi, qala, husema subhana alladhi, utakasifu ni wa yule ambaye yusabbihu ar-ra'du, zinamsabihi radi, bihamdihi, kwa shukurani zake na kwa sifa zake, wal malaikatu min khifati, na malaika ambao wako nyuma yake wanafuatishia, manake wako katika kufuatishia katika kumsabihi Allah. Wa thabata, na imethibiti vile vile, an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, annahu qala, kwamba yeye amesema, man sami'a sauta ar-ra'di, yule ambaye atakesikia sauti ya radi, faliyaqul, aseme subhana man sabbahta lahu, Utakasifu na yule ambaye sabbahta, wewe umesabihi kwa ajili yake. Subhana man sabbahta lahu, utakasifu na yule ambaye sabbahta lahu, wewe Allah subhanahu wa ta'ala yani kwamba sabbahta, yani kwamba hii radi, yani sabbahta unaiambia ile radi kwamba wewe radi umesabihi kumsabihi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utakasifu ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ahkamihi, na miongoni mwa hukumu zake vile vile almutaalliqati bibabi tayammuni, katika hukumu ambazo za mvua zilizokuwa zimefungamana na mlango wa kutayammam. Anasema merukiza kidogo. Asema wa min ahkamihi, na miongoni mwa hukumu zake almutaalliqati bibabi aladhkar, kwa yale ambayo yalikuwa yamefungamana bibabi dua, kwa yale ambayo yalikuwa yamefungamana na dua. Annahu yajuzu li khatibi aljumaa, kwamba inajuzu kwa yule ambaye mwenye kuhutubu siku ya Ijumaa, khatibu anahutubu siku ya Ijumaa, an yad'ua fil khutbati binuzuli almatari, kuomba dua kuteremka ile mvua, idha ihtaja nnasu, pale watu watakapohitajia mvua. Wayarfa'u yadayhi fi hadha ad-du'a, na vile vile anyanyue mikono yake katika dua hii. Wayarfa'u nnasu aidan aydiyahum ma'ahu, na vile vile wanyanyue watu mikono yao pamoja na yeye. Wayuaminu ala duaihi, na waitikie amin juu ya ile dua ambayo khatibu anaiomba. Lima sahha, kwa yale ambayo ilikuwa imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna rajula, hakika mtu mmoja, anna rajula dakhala almasjida, hakika mtu mmoja aliingia msikitini, yauma aljumaati, siku ya Ijumaa, wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qaimun yakhutubu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesimama na khutubu. Thumma qala, kisha akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, halakatil amwal, mali zimeangamia. Na mali za wakati huo ni mali ambazo za mifugo, mali za mimea na mali ambazo watu walikuwa kwamba wakieka mali zao vile vile katika ardhi, lakini hasa alikuwa akikusudia mimea na mifugo na nyumba zile na vitu vinginevyo ambavyo vilikuwa vimebebwa na ardhi. Wanqata'at subulu, na vile vile zile njia zimekatika. Fad'u Allah, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala, yughithuna, atunyeshezee mvua sisi, kwa maana tumiminie mvua. Farafaa Rasulullah, baada ya kuambiwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yadaihi, mikono yake. Thumma qala, kisha akasema, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ewe Allah tunyeshezee mvua, ewe Allah tunyeshezee mvua, ewe Allah tunyeshezee mvua. Wa fi lafdhin sahihi, na katika lafdhi ambayo ilikuwa sahihi aidan vile vile, farafaa Rasulullah, akanyanyua mikono yake Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yad'u, akawa anaomba dua. Wa rafaa an-nasu aydiyahum ma'ahu yad'una, na watu wakawa wananyanyua mikono yao vile vile katika jambo la kuitikia ile dua ambayo walikuwa wakiomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana alikuwa akiomba pamoja nao. Wa min ahkamihi almutaalliqati, na vile vile miongoni mwa hukumu zake kule kunyesheza mvua, almutaalliqati bibabi duai aidha, ambako kumefungamana vile vile na mlango wa dua. Anasema annahu nuqila an jamaati min as-salafi as-salih, kwamba pananakiliwa na panapokelewa kutoka kwa jamaa ya as-salafi salih, ya wema ambao walikuwa wametangulia, addu'a inda nuzuli al-matar, kuomba dua wakati wa kuteremka mvua. Faqad qala al-Imam ash-Shafi'i, kwa hakika amesema al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, anasema waqad hafidhtu an ghairi wahid, kwa hakika mimi nimehifadhi kwa asiyekuwa mmoja, talaba al-ijabata inda nuzuli al-ghaith wa iqamati as-salah, kwamba yeye alitaka kujibiwa wakati wa kuteremka mvua na vile vile kusimamisha swala. Kwa maana yani wakati unapoteremka mvua basi Asema amehifadhi kutoka kwa siku mmoja kwamba ule wakati unateremka mvua kwamba yeye alikuwa akiomba dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kwamba muda huo ni muda ambao vile vile wa kujibiwa yale maombi. Wa thabata an Atai rahimahullahu ta'ala, na imethibiti kutoka kwa Atai rahimahullahu ta'ala, wa huwa min talamidhati ashabi nabii, na huyo Atai ni tabi'i, ni miongoni mwa wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anasema annahu qala, kwamba yeye amesema thalathu khilali tufattahu fihinna abwabu samaa, mambo matatu hufunguliwa kwa mambo hayo milango ya mbingu. Faghtanimu dua fihinna, basi nyinyi shikamaneni na dua na tumieni fursa ya kuomba dua katika mambo hayo matatu. Inda nuzuli al-matar, wakati wa kuomba, wakati wa kuteremka mvua, wakati mvua inateremka basi kithirisha kuomba dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, huwa milango ya mbingu inafunguliwa. Wa inda iltiqai, anasema rajifaini, na wakati itakapokutana yale matetemeko mawili. Wa inda al-adhan, na vile vile wakati wa adhana. Kwa hiyo hayo ni mambo matatu: wakati wa kuteremka mvua na wakati wa matetemeko yale kutokezea, wa inda al-adhan, na vile vile wakati wa adhana. Kwa hiyo wakati wa adhana hadithi zimethibiti kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kwamba muda huo mtu dua zinakuwa zinakubaliwa. Lakini wakati wa kuteremka mvua ni athari tu ambazo zilikuwa zinapokelewa kutoka kwa matabi hawa na wengineo katika wema ambao walikuwa wametangulia. Wao wakasema kwamba wakati mvua inapoteremka vile vile huwa panakubaliwa dua endapo kwamba mtu atakuwa ni mwenye kuomba dua hiyo. Anasema waqad warada fi dhalika ba'd al-ahadith an-nabawiyya, na kwa hakika zimekuja katika jambo hilo baadhi ya hadithi za Mtume SAW sallam, walakin la yasihu minha shay'un, lakini hizo hadithi ambazo zinaegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam hakuna chochote kile ambacho kilichokuwa kimethibiti kutokana na jambo hilo, kwa maana hakuna chochote ambacho kilichokuwa kimethibiti. Na pia zimekuja baadhi ya athari kwamba mtu inaponyesha mvua basi panapendezeshwa vile vile kwamba aeke wazi, yani baadhi ya sehemu zake za mwili, bikashfi shay'in min al-libas, kwamba afungue katika sehemu ya ile nguo yake, yani albadani, yani kutoka katika mwili wake, kadhirai, kama dhiraa, au rasi, au kichwa, au ghairihima, au chinginecho chochote kile, liyusibahu almatar, ili mvua impate kidogo. Kumpata mvua maana yake kwamba kuna kheri. Wa ta'ridha shay'in min athiyabi lahu, na kuhudhurisha sehemu katika ile nguo yake, lahu lima sahha, kwa yale ambayo alikuwa yamesihi an Anas, kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu annahu qala, kwamba amesema asabana wa nahnu ma'a rasulillah, imetupata sisi na sisi tukiwa pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, matarun, mvua. Fahasara rasulullah, mtume sallallahu alayhi wasallam akaikunja ile nguo yake. Hasara rasulullah sallallahu alayhi wasallam thawbahu, mtume sallallahu alayhi wasallam akaikunja nguo yake, hata asabahu almatar, hata asabahu min almatar, mpaka ikampata ile mvua. Faqulna, tukasema sisi, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, lima sanata hadha, kwa nini umefanya haya wewe? Qala, akasema li'annahu hadithu ahadi birabbihi ta'ala. Qala, akasema li'annahu hadithu ahadi birabbihi ta'ala, kwa sababu anasema yeye ni mpya kwa zile zama za Mola wake za kupokea utume. Akasema hayo kwa maana ni zama mpya, kwa hiyo alitaka kwamba ile mvua impate. Ndio maelezo yalivyokuja. Wasaha ni Ibn Abbas, na vile vile pakathibiti kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu annahu kana idha matarat as-samaa, pale anasema kwamba inaponyesha mvua kutoka juu, yakulu, husema ya jariya akhriji sarji akhriji thiyabi, wa yaqulu Wanazzalna minas samai ma'an mubaraka, humwambia kwamba yule mjakazi wake, toa nguo zangu, maanake toa lego langu la kujifunika, toa zile nguo zangu. Wayaqulu, na akawa anasema wanazzalna minas samai ma'an mubaraka, na sisi tumeteremsha kutoka juu maji yenye baraka. Kwa hiyo ile baraka ambayo Allah alikuwa amezungumza kwamba anataka ingie kwenye nini? Kwenye nguo, kwa sababu Allah amesema wanazzalna minas samai ma'an mubaraka. Kwa hiyo mtu kumpata mvua ni ndani yake kuna kheri, kuna baraka, lakini kwamba ile mvua isimnyesheze moja kwa moja ikawa kwamba inammiminia kwa wingi kabisa ile mvua, impate tu baadhi ya sehemu za mvua ziwe ni zenye kumuingia, ziwe ni zenye kumuingia ile mvua, ili yeye apate ile baraka ambayo ya maji ambayo yanatoka wapi? Yanatoka juu. Na ikiwa kama unataka kukoga vile vile maji ya mvua, basi sheria vile vile inakuruhusu wewe kukoga maji hayo ya mvua, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba tumeteremsha kutoka juu maji yenye baraka, na maji hayo mtu akimpata, mazali Allah amesema kwamba yenye baraka, yenye baraka, kwa maana baraka zote Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa amezinini, basi amezipata, ameziweka, basi mtu zinakuwa ni zenye kumpata. Na Uislamu umeelekeza hivyo na umewataka watu kwamba wajitahidi katika jambo la kushikamana hasa na zile adhkari na yale ambayo yalikuwa yamekuja wakati mvua inafanya nini, wakati mvua inanyesha. Lakini mtu asije akazusha kwa sababu mvua inanyesha, tena akaja na mambo ambayo yalikuwa ya uzushi, akaja na mambo ambayo yalikuwa hayatakikani mtu kuyafanya, yeye akawa akasema kwamba wacha mimi niyafanye mambo haya, wacha mimi niyalete mambo haya. Na maulama wanasema kwamba mvua vile vile itakapokuwa ni kubwa sana, wanasema idha ishtadda al-mataru, mvua itakapokuwa ni kubwa, wa khushiya min ad-darari minhu, na pakahofiwa kupatikana madhara, fa'ala al-mu'min, basi ni juu ya muumini ayadua bihadha ad-du'a, kuomba dua hii, Allahumma hawalaina wala alaina, ewe Allah, mvua ibadilishe, yani ibadilishe kwetu sisi iwe ni nzuri wala isiwe dhidi yetu. Allahumma ala akami wal jibali wal ajami wad-dirabi wal awdiya wal manabit ash-shajari, kwa maana ewe Allah, mvua ipeleke katika sehemu za mabonde, katika sehemu za majabali, katika sehemu ambazo kuna mimea, kuna mashamba, isiwe kwamba ni yenye kutuangamiza katika, isiwe ni yenye kuleta mafuriko katika majumba yetu. Na hayo yamethibiti katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza hayo wakati yupo katika membari, kwa maana siku ya Ijumaa vile vile akaja Bedui akamwambia Rasulullah kwamba mvua imeharikisha mali, tuombee sisi Allah, tumuombe Allah kwa ajili yetu sisi kwamba iondoshe hiyo mvua. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno hayo, Allahumma hawalaina wala alaina. Kwa hiyo mvua ikawa ni yenye kutoweka, na hadithi ipo katika Sahihi Bukhari, kadhalika ipo katika Sahihi Muslim. Na kadhalika miongoni mwa yale ambayo yalikuwa yamethibiti kwamba tulikwisha kusema kwamba mvua inaponyesha basi panaruhusika katika jambo la kukusanya zile swala, na hayo tayari tulikwisha kueleza katika yale ambayo yanafungamana na masala ya swala. Naam, tufahamu vile vile Kwamba mvua inapoteremka, kuna baadhi ya watu huwa wao wanaomba maombi ambayo yalikuwa stahiki wakati mvua inapoteremka. Wakati mvua inapoteremka huwa wanaomba maombi ambayo yalikuwa stahiki, na huwa vile vile wanaitakidi itikadi ambazo zilikuwa sio sahihi, itikadi ambazo watu wanazozitakidi wakati mvua inateremka. Wako ambao wanaitakidi kwamba Allah analia, wako ambao wanaitakidi kwamba malaika wanaadhibiwa wamemkosea Allah, na wako ambao wanaitakidi itikadi ya kuwa kwamba juu huko kuna viumbe kwamba wanajisaidia haja ndogo na mikojo yao ndio inafanya nini, inateremka. Hizi zote ni itikadi ambazo kwa potofu, itikadi ambazo Uislamu na Muislamu unazipinga itikadi hizo. Kadhalika Muislamu anatakana kwamba itikadi hizo awe mbali nazo, sababu itikadi ambazo kwa potofu. Kadhalika wapo ambao wanaitakidi kwamba mvua inapoteremka ikaambatana na jua, basi hapo wanasema kwamba kuna wanyama wakali wanazaa, kuna wanyama sijui simba, tembo au chui huwa anafanya nini, huwa anazaa au huwa wanapata ujauzito, na wengineo wanaitakidi itikadi tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo ni itikadi ambazo zilikuwa hazistahiki, ni itikadi ambazo zilikuwa potofu. Hakuna hayo katika mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mvua inaponyesha kisha Allah subhanahu wa ta'ala akalitoa jua ndani yake, haionyeshi wala haijulishi kwamba kuna jambo ambalo labda lipo la kusema kwamba wanyama wakali wanazaa kama simba na mfano wake. Jambo hilo halipo kabisa, bali hiyo yote Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha kwamba yeye Allah ni muweza juu ya kila jambo. Yeye Allah anaonyesha kwamba ni muweza juu ya kila jambo, na wala hakuna lolote katika hilo la kuitakidiwa, hakuna lolote katika hilo la kuitakidiwa, kwa sababu mvua hainyeshi isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mvua hainyeshi isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mvua inanyesha. Kwa hiyo ikiwa Muislamu ataitakidi hivyo, basi anafungua mlango wa kupotoka na anaingia katika ule mlango ambao uliokuwa mbaya sana wa kumfungulia shetani mlango ili achezewe yeye na shetani. Na sisi tunatakana fayambaghi an nunadhira ila al-matari nadratan imaniya shamila, kinachotakana kwetu sisi tuiangalie ile mvua katika mwangalio wa imani kabisa. Fanahisu bifadli llahi alaina wa ala nnas, kwa hiyo tuhisie na tujue kwamba hiyo mvua inateremka kuwa ni fadhila juu yetu na juu ya watu wote. Falmataru fi ghalibi halihu ni'ma, mvua siku zote aghlabu yake na hali yake ilivyo kwamba ile mvua kuteremka ni neema kwa waja, na wakad yakunu amilu tamhidhu wa balai lilmu'minin, na vile vile baadhi ya kazi mvua inawezekana ikawa ni mtihani kwa waumini, inaweza ikawa kwamba ni mtihani kwa nani? Kwa waumini, na wanatahiniwa ili manake warejeshwe katika ile hali ambayo walikuwa wako nayo mwanzo kabisa ya kuwa wanamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala na kutokumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mvua hii haina mafungamano na hizo itikadi ambazo watu walizokuwa wako nazo na ambazo watu wanaziitakidi. Itikadi hizo zote ni itikadi ambazo zilikuwa potofu. Na jambo la kuteremka mvua ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ye mwenyewe Allah huteremsha kwa radhi zake na huigawanya hiyo mvua baina ya viumbe wake, kama ambavyo Abdullah bin Mas'ud anavyosema, inna Allaha qassama bainakum akhlaqakum kama qassama bainakum arzaqakum wa inna Allaha yuti al-mala man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yuti al-imana illa man ahabba fa idha ahabba Allahu 'abdan ataahu al-iman.
Kwa maana Allah kama vile ambavyo anavyogawa riziki zake na anafungua milango yake ya kheri, basi Allah subhanahu wa ta'ala hufanya nini? Huwa ni mwenye kufungua na huwa ni mwenye kuigawanya ile mvua. Anaweza kainyesheza hapa, sehemu nyingine asiinyesheze ile mvua. Hii yote ni kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah yeye wakati mvua anapoinyesheza, basi ifahamike kwa waja kwamba Allah amewatakia kheri waja wake hao. Allah amewatakia kheri waja wake hao, na hakuwa ni mwenye kuwatakia shari waja wake hao ambao walikuwa wameshezewa na mvua hiyo, kwa sababu kunyesha kwa mvua kuna kheri kubwa na wala hakuna shari. Na hata ikiwa kwamba imetokezea mvua hiyo imefurisha, imeleta mafuriko, imeleta haya, imeleta yale, basi kuna kheri ndani yake, ndani yake kuna kheri. Na baadhi ya wakati mvua inaweza kuleta mafuriko katika baadhi ya maeneo ni kwa sababu tu watu wamejitia katika makosa wao wenyewe, au wamejitia katika mafuriko wao wenyewe. Kivipi? Kwa sababu baadhi ya wakati watu wa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa akili. Allah amewapa nini? Amewapa akili waja wake, lakini akili hizo waja wakawa hawajazitumia vizuri. Akili hizo ikawa watu hawajazitumia vizuri. Kivipi? Ni hivi kwamba mtu anajua kwamba hapa kuna bonde, mtu anajua kwamba hapa kuna nini? Kuna bonde, manake maji yakiteremka yanamiminikia pale. Sasa yeye anakwenda kujenga sehemu ile, anakwenda kujenga sehemu ile. Sasa akijenga sehemu ile, ina maana mvua ile ikimiminika pale, ndio sehemu yake ya maji kupita, ni sehemu yake ya kutuama maji pale. Kwa hiyo yale mafuriko yakitokezea, ina maana hawa wao hawakutumia akili zao vizuri, ndio ikapelekea kwamba yale maji yafanye yaletea athari. Sasa mja amepewa akili, na hizi akili anatakana azitumie vizuri. Akizitumia vizuri mja, yale mafuriko mja huyo anakuwa yuko mbali nayo na anakuwa si yenye kumfika mafuriko hayo. Naam. Anasema wa min kamali qudrati llahi, na miongoni mwa ukamilifu wa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, anna alghaitha, hakika ya mvua, wa in kana hayatan, ijapokuwa kwamba ni uhai, wa rahmatan, na rehma, illa anna Allah, kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, kad yusallituhu, huenda akaisalitisha hiyo mvua, ala man yashau, juu ya yule ambaye anamtaka au juu ya wale ambao anawataka, hadman wa gharqa wa dimaran wa hilakan wa tamhisa, kwamba hiyo mvua Allah subhanahu wa ta'ala huenda akaifanya kuwa ni ubomoaji wa kubomoa baadhi ya maeneo, na kuwa ni gharqa yenye kuangamiza watu, na kuwa ni yenye kuangamiza moja kwa moja, wabtilaan, na vile vile kuwa ni mtihani. Wa min qudratihi jalla wa ala, na katika uwezo wake Allah jalla wa ala, annahu qad yanzilu al-matara, kwamba Allah qad yunazzilu al-matara, huteremsha mvua, thumma la yubariku linnasi fihi, kisha Allah sibariki kwa watu chochote kile, mvua ikateremka na watu wasipate baraka. Fala yanbutu lahum bihi shajara, pasiote kwa wao mti wowote ule, wala yakhruju lahum bihi thamara, wala pasitoke tunda lolote lile, wala yantafiu bihi nnas, wala watu wasinufaike kwa mvua hiyo, wala jawabuhum, wala wanyama wao vile vile wasiwe ni wenye kunufaika moja kwa moja. Kwa maana mvua ikateremka, lakini ikawa mvua hiyo isilete manufaa, isioteshe mazao, wala isilete manufaa yoyote ile. Ikawa mvua inateremka tu, na mvua hiyo ikafanywa kwamba ni mabalaa, ikafanywa kuwa ni mtihani, na ikafanywa kuwa ni maasia, yani ikafanywa kuwa ni mtihani ambao wenye kuwajaribu waja kwa kule kubomoka kwa majumba yao na kuleta mafuriko na kuleta yani mambo ambayo waja yenye kuwachukiza. Lakini waja hao wakiwa ni wenye kuzingatia, watakuwa ni wenye kurudi katika jambo ambalo linatakikana la kumwabudia Allah. Lakini ikiwa si wenye kuzingatia, watu hao wataingia katika Ushirikina, waliyadhu billah. Adhana isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo anasema kwamba mvua inapokuja inakuwa ni neema na inakuwa ni rehma. Sasa ifahamike kwamba mvua anaiteremsha ni Allah subhanahu wa ta'ala, si mwingine yoyote yule, si Jibrili wala si malaika wala si chochote kile ambacho labda kiko juu ndio ambacho kinanyesha mvua, kama vile ambavyo watu wanabadilishwa fikra zao, wanabadilishwa zile itikadi zao, ili wapate kuona kwamba ile mvua ni nature tu ya maumbile ambayo maumbile hayo yanakuja yanaungana, kisha baadaye kwamba mvua inafanya inateremka. La, bali ifahamike kwamba mwenye kuteremsha mvua ni Allah subhanahu wa ta'ala, na sio vile ambavyo vinaabudiwa kinyume na Allah. Wakasema maulama, inna kullama yu'badu au yud'a min duni llahi min al-asnam wal awliya wal adriha wal malaika wal jinni la yunazzilu matara, hakuna chochote katika hivyo ambavyo vyenye kuteremsha mvua, wala yumbitu shajara, wala hakuna chochote katika hivyo vyenye kuotesha mmea, wala yakhluqu sahaba, wala si wenye kuumba mawingu, kwa maana hakuna chochote katika hicho chenye kuumba mawingu, wala yasrifu riyaha, wala hakuna yote mwenye kuzisarifu zile pepo. Fakaifa yu'badu ma'a Allahi jalla wa ala, sasa vipi aabudiwe pamoja na Allah, aabudiwe mwingine? Ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani, kwa sababu Allah yeye ndiyo ambaye mwenye kuteremsha mvua. Na wa fi inzali al-matar, na katika jambo la kuiteremsha mvua, wa ihyai al-ardhi baada mautiha, na kuiwisha ardhi baada ya kufa kwake ardhi hiyo, burhanun dhahirun, kuna hoja ya wazi wazi, wa dalilun bahirun ala ba'thi al-ajsadi bi arwahiha, na dalili ambayo ilikuwa ya wazi kabisa inayoonyesha na kujulisha juu ya kuhuishwa, kufufuliwa vile viwiliwili pamoja na roho zake. Yauma alqiyamati, siku ya kiyama, yauma alba'thi wan nushur, siku ya kufufuliwa na kusana. Falladhi ahya Allahu al-ardha, falladhi, basi yule ambaye ahya Allahu al-ardha ba'da mautiha qadirun, ambaye alladhi ahya al-ardha ba'da mautiha qadirun ala ihya'i al-ajsad, yule ambaye mwenye kuhuisha ardhi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kufa kwake hiyo ardhi, qadirun, ni mwenye uwezo ala ihya'i al-ajsadi, juu ya kuhuisha viwiliwili, baada mautiha, baada ya kufa kwake, kama qala ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake Allah subhanahu wa ta'ala, annaka tara al-ardha khashi'atan, kwamba wewe unaiona ardhi kwamba ni yenye kunyenyekea, ni ardhi ambayo ilikuwa dhalili. Fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat, basi tutakapoteremsha juu yake maji, basi ardhi hiyo hutikisika, warabat, na hushikamana. Inna alladhi ahyaha la muhyi al-mauta, kwa hakika huyo ambaye alihuisha hiyo ardhi, yeye ndio ambaye mwenye kuhuisha maiti. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yeye Allah juu ya kila kitu ni mweza. Wa min hikmati llahi ta'ala fil matar, na miongoni mwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na mvua, annahu yunazziluhu biqadarin ma'lum, kwamba yeye anateremsha hiyo mvua kwa kiwango maalum, wahdahu, peke yake, mahdudun, tena kiwango hicho ambacho kilichokuwa Allah amekiwekea mpaka. Falau basatahu daiman, lau anasema kwamba ingeitandaza hiyo mvua siku zote, lanshaghala an-nasu bimata'i dunya wa maladhatiha 'anil imani wal amali salih, basi watu wangelishughulika zaidi kwa ile starehe ya dunia na ladha yake, na akaacha jambo la imani wanakutenda matendo ambayo kwa mema. Walau manaahu abadan lahalaku, na lau kwamba Allah ingeliwazuia hiyo mvua ikawa isinyeshe moja kwa moja, basi hao viumbe ingelikuwa ni wenye kuangamia moja kwa moja. Kama qala ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi, lau kwamba Allah ingelikunjua riziki zake kwa waja wake wakawa ni wenye kupata riziki za wasa, labaghaw fil ardi, basi wangelichupa mipaka katika ardhi, Walakin yunazzilu, lakini Allah anateremsha riziki hiyo ikiwemo mvua, biqadrin, kwa kiwango, ma yashau, kile ambacho anachokitaka. Innahu biibadihi khabirun basir, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye habari na mwenye kuona. Wa min hikmati llahi ta'ala, na miongoni mwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la kuteremka mvua, annahu qad yahbisu al-matara, Allah wakati mwingine huizuia mvua bisababi dhunubi, kwa sababu ya madhambi ambayo waja wanayofanya, liyatuba al-ibad, ili waja watubie warejee kwa Allah, wayastaghfiru, na watake msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wayatadarrau, na vile vile wajidhalilishe kwa Allah, wanyenyekee kwa Allah, fayazdadu bidhalika imanan, ili wao wazidi kwa jambo hilo imani. Fa idha sadaqu fi tadarruihim, basi watakapokuwa waja ni wa kweli katika kule kunyenyekea kwao, katika kule kujidhalilisha kwao kwa Allah, saqahumul ghaitha ba'dama yaisu, basi Allah huwanyeshezea mvua baada ya wao kisha kukata tamaa. Kama qala ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa alwaliyul hamid. Yeye Allah ndio ambaye ananyesheza mvua baada ya kisha kukata tamaa hawaja, kwa maana hawatopata tena mvua, lakini Allah akawanyeshezesha mvua baada ya waja kurejea kwa Allah. Wayanshuru rahmatahu, na yeye Allah ndiyo mwenye kuieneza ile rehema zake. Wa huwa alwaliyul hamid, naye Allah ndiyo wali tena mwenye kuhimidi, kwa maana mwenye kuwashukuru waja kwa kuwalipa malipo ambayo walikuwa mazuri. Waqala ta'ala, na Allah akasema, Allahu alladhi yursilu riyaha, Allah ndiyo ambaye mwenye kuzituma zile pepo, fatuthiru sahaban, basi yeye Allah ni mwenye kuzipeperusha zile yale mawingu, fayabsutuhu, na mwenye kuyatandaza, fi samai, katika mbingu, kaifa yasha, namna vile ambavyo anavyotaka. Maanake Allah ni mwenye kupeleka pepo zile zikatawanya yale mawingu, fayabsutuhu, akayatandaza Allah fi samai, juu, kaifa yashau, namna atakavyo. Baada hapo Allah subhanahu wa ta'ala wayajaluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilali, akajalia kwamba ni wingu ambalo lilikuwa jeusi tahamaki, ukaona kwamba mvua inatoka ndani yake. Fa idha asaba bihi man yasha'u min ibadihi fa idha hum yastabshirun, basi mvua hiyo inapowapata au Allah anapowapatisha kwa mvua hiyo katika wale anaowataka katika waja wake, basi tahamaki waja hao wanakuwa na bishara njema. Wa in kanu min qabli, na kwa hakika walikuwa hao kabla, an yunazzala alaihim min qablihi la mublisin, kwamba kuteremshwa juu yao ile mvua, kabla ya kuteremshwa hiyo mvua walikuwa wao ni wenye kukata tamaa. Fanzur ila athari rahmatillahi, basi hebu zingatie au ziangalie zile athari za rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, namna anavyohuisha Allah ardhi baada ya kufa kwake. Inna dhalika la muhyi al-mauta, kwa hakika huyo ambaye alihuisha ardhi baada ya kufa kwake ardhi hiyo, baada ya kuwa kame ardhi hiyo, yeye ndio ambaye mwenye kuhuisha maiti na wenye kufufua maiti. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mvua, kwanza kinachotekana kwetu sisi tuitakiri na tujue kwamba mvua inateremka kutoka juu na anaiteremsha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo ambavyo muumini anapotekana itakidi, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio ambaye mwenye kuteremsha mvua katika wakati anaotaka na katika namna anayotaka na katika kiwango ambacho anachokitaka. Na wakati mvua inateremka, basi ifahamike kwamba katika mvua inateremka Allah akaweka hukumu maalum ambazo zinafungamana na hiyo mvua, katika mlango wa itikadi, katika mlango wa swala, katika mlango wa dua, katika mlango wa adhkari na katika mlango wa zaka vile vile, na katika masala mengineyo yote. Basi kuna masala ambayo Uislamu umeelekeza wakati mvua inapoteremka, muumini atakana awe vipi katika upande wa itikadi yake, muumini atakana awe vipi katika upande wa kutekeleza swala yake, muumini atakana awe vipi katika upande wa kutoa kwake zaka wakati mvua imeteremka, muumini atakana awe vipi wakati mvua inateremka katika kuomba kwake dua, katika kuleta kwake adhkari. Basi itakapokuwa mtu anazifahamu hukumu hizi, mtu huyo atakuwa yupo katika njia iliyo sahihi, ile ambayo alikuwa ameifahamisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ikiwa mtu Hatakuwa ni mwenye kushikamana na yale ambayo yalikuwa yameelezwa katika Uislamu. Wakati mvua inateremka, huyu ndiye yule ambaye atakayekuwa anaitakidi itikadi zilizokuwa potofu, na huyu ndiye ambaye atakayekuwa yeye anayafanya mambo ambayo yalikuwa sio wakati mvua inateremka. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumekamilisha unwani ile ambayo inasema ahkamu shar'iyyati allati yuhtaju ilaiha waqtu nuzul al-matar. Wallahu a'lam. Kama kuna swali, mtu ana swali aulize, lakini itakuwa tumemaliza hapo, na tukija katika darasa.